Barabara kabisa, saa 6 dhuhuri majira ya Afrika Mashariki. Karibu katika jarida ambapo tunazidi kung'amua na kutathmini na kuweza kuchanganua matokeo ya KCSE mwaka 2023. Ili niweze kudurusu tu kwa ufupi, niweze kukwambia wanafunzi ambao wamepata alama ya cha chanya kusonga mbele ama cha chanya na zaidi ni wangapi? Nikueleze tu waliopata A wanaume wamekuwa 825 huku wasichana wakiwa 391. Waliopata alama ya A hasi ni 4472 wanaume huku wasichana wakipata 2782. Nitakuwa nikikueleza haya matokeo kadri tunavyoendelea na mahojiano haya katika sehemu hii ya jarida, lakini kwanza tuangazie hii taarifa ambapo awali kama nilivyokuarifu, ujumbe wa maafisa wa Wizara ya Elimu ulikutana na Rais William Ruto mapema leo katika kaunti ile ya Uasin Gishu ambapo walimweleza na kumfahamisha Rais William Ruto kumwarifu na ripoti ya matokeo ya mtihani wa kidato cha nne. Rais aliyekuwa katika ikulu ndogo alipokezwa ripoti hiyo na Waziri Ezekiel Machogu na kuarifiwa namna matokeo yalivyoandaliwa na wasahihishaji. Kutoka na ripoti hiyo, Rais William Ruto ametaka kubuniwa kwa kamati itakayochunguza ni kwa nini wanafunzi 3,000 walikosa kufanya mtihani yao ya kidato cha nne. Baadaye msafara huo ulielekea katika shule ya Moi na kutangaza matokeo hayo rasmi.
Participated in the marking exercise, and this was successfully done. We also increased the number of marking centers from last year. The conditions in the marking room from the National Treasury on Friday, and the money has already reflected in the accounts of KNEC. So whatever amount that was remaining to pay the examiners, we will be able to.
So we'll have no debts like before.
We will not have any.
Huku matokeo ya mtihani ya kidato cha nne KCSE mwaka 2023 yakitangazwa rasmi leo, shule nyingi za umma zilifunguliwa leo tayari kwa muhula wa kwanza. Wazazi, wanafunzi na walimu kutoka eneo bunge la Limuru wana kila sababu ya kujivunia baada ya shule kutoka eneo hilo kukarabatiwa upya na vilevile kujengwa maabara itakayotumiwa na darasa linalojiunga na gredi ya 7 ili kuwahusisha wanafunzi wa sekondari ya msingi JSS. Akizungumza wakati wa kufungua madarasa mapya pamoja na maabara ya shule ya msingi ya Rironi, mbunge wa Limuru John Kiragu Chege amesema lengo ni kuhakikisha shule zote katika eneo la Limuru zimekarabatiwa na kupewa nyuso mpya kama njia moja ya kuinua elimu eneo bunge la Limuru. Wanafunzi sasa wanatarajiwa kuimarisha matokeo yao ya elimu baada ya ukarabati huo kufanywa, huku wazazi wakiomba serikali kuongezea mgao ya NGCDF ili kutekeleza miradi kama hiyo ya kubadilisha nyuso za shule.
Ni kuhakikisha shule zote hapa Limuru tumezitengeneza upya, tutaziangalia kwa sababu watoto wetu wengi wanatoka hapa wanaenda kutafuta mashule mengine yale yako mbali, na tumeona ni vizuri ku make sure that we also bring development in our local areas.
Inaonekana kama shule mpya, na ikiwa mpya, hata mawazo ya wanafunzi najua iko upgraded also. It has been renewed. Na ikiwa renewed, watoto watafanya kazi kwa bidii, ndio natamani watafanya kazi kwa bidii, na shule yetu itatoa wanafunzi wazuri sana.
Juu sasa wanaona vile pesa ya CDF inafanyishwa kazi kila mwaka, wao wakiongeza pesa kila mwaka, ile kama ni elfu walikuwa wanapeana 100 million, hata waongeze iwe 150 ama 200 million. Sasa kazi kama tulikuwa na pesa mingi kushinda hiyo, hii kazi yote tukiweka paka.
Na bila shaka sasa tuangazie vile ambavyo hali ilivyokuwa, matokeo yalivyotangazwa. Kwanza tusikie hisia za Benjamin Ngulu ambaye ni meneja wa ubora kutoka taasisi ya elimu ya mtandao ya Sunrise. Karibu sana studioni.
Asante sana bwana Ye.
Habari ya mwaka mpya?
Asante sana, nashukuru. Happy New Year.
Happy New Year. Mimi niko salama sana.
Happy New Year. Okay.
Matokeo yamekuja kwa kasi ambayo wengi hawakuyatarajia. Ulitarajia yatakuwa leo labda ama ulidhani yatasonga songa baadaye?
Ama kwa kweli hata nilikuwa natarajia ya kuwe amekuja kabla ya Christmas. Lakini nafikiri walikuwa wanajaribu kuweka mikakati kwamba kutakuwa na hitilafu kama zile tulishuhudia wakati wa matokeo ya KCPE. Kwa hivyo Somehow yalikuja ghafla. Watu wengi tulikuwa tumekuwa na ile patience kwamba tunaweza ngojea tu bora wafanye kazi inayofaa, kusikuwe na complaints kama vile zilikuwa wakati ule. Yeah.
Kwa jumla matokeo yametangazwa, tumeona alama zilivyogawanyika. Kwako wewe kama mshikadau katika sekta hii ya elimu, unayaangaliaje matokeo haya vile yalivyo, waliofaulu, waliofeli, yani matokeo yalivyogawanyishwa mpaka sasa?
Mpaka wakati huu bado tunaendelea kuchambua matokeo haya ya leo ambayo yatangazwa leo na waziri Bwana Ezekiel Machogu, waziri wa elimu. Kusema kweli, kuna mambo kama mawili matatu yanajitokeza kinagaubaga. Jambo ya kwanza ni kwamba wanafunzi ambao wamepita, wamefaulu kulingana na ile kiwango cha placement ya universities C+ wameongezeka kulinganisha na mwaka uliopita 2022. Okay, tunaongea mwaka 20, yes.
Bila shaka mwaka 2022, naam.
So juu sasa tunaongea mwaka wa matokeo ya 2023.
2023.
Yeah. Number two, ili ni kuandamana na ile lengo nafikiri serikali ilikuwa nalo wakati walipotangaza njia mpya za grading. Unakumbuka mwaka uliopita waziri tena alitangaza kutakuwa na new grading system, na kwa kuangalia nafikiri ime motivate hii kwamba there is the number of those who are passed kujoin universities wameongezeka, kwa sababu yale masomo kitambo yalikuwa yanazingatiwa kwamba ni compulsory 5 yalipunguzwa kuwa mawili, alafu unachukua matano yale mwanafunzi ako better in.
Yaliondolewa.
Kwa hivyo naona kwamba kumekuwa na hiyo ongezeko la wale ambao wamefaulu kujoin public university ama private universities. Jambo la pili also nimeangalia ni kwamba
Kabla tusalie hapo kwanza, kabla ya kwenda mbali Benjamin. Wajua tukizungumzia nambari leo tunafaa tuangalie takwimu venye zilivyo. Ukizungumzia idadi ambao wamefaulu kujiunga na shule hizo ambazo ni vyuo hivyo, tunaona kwamba ni si idadi kubwa sana, ni takriban laki peke yake ambao watakuwa wanajiunga na vyuo hivi, ni si laki, 10,000 hivi ambavyo wamefaulu kujiunga na vyuo, na wanafunzi waliokalia mtihani huu ni 900,900.
Nafikiri ukiangalia mzuri, Bwana Silviani, ukiangalia wale waliopata C+ and above, nafikiri ni zaidi ya 200,000, kama 200,000 hivi, kwa sababu ukiona ile C+ yenyewe ni 78,000, na kuna wale wako na C plain, I mean, yeah, C plain, not sorry, B minus, B plain, A minus na A.
Alfu, naam.
A peke yao walikuwa 1,000 nafikiri na 200,000, 1,200.
E peke yake ni 1,200, E hasi ni 7,254. Kuna B chanya ambayo ni 18,078, B peke yake ikiwa ni 36,000, B hasi ikiwa na 59,000, na cha chanya ikiwa na 78,000.
Yeah.
Kwa hivyo hao ndio wanafunzi ambao wana
Ukijumulisha hao wote sasa, kwa sababu ile cut off grade ya kujoin universities ni C+, ukijumulisha hao ni karibu 200,000. Kwa hivyo kusema kweli, ukilinganisha na mwaka uliopita, takwimu nafikiri tuko nazo, ukilinganisha utakuta kwamba kuna ongezeko pia.
Naam, haraka.
Kuna ongezeko hata tukiangalia hata yeye peke yake kuna ongezeko japo kwa kidogo sana. Wale waliopata A plain ni 100,000, I mean 1,200 mwaka uliopita ilikuwa 1,100.
140 na naam.
Yes. So ni si tofauti kubwa, lakini kwa maoni yangu haya matokeo kuna vile yana uhusiano na ile malengo nafikiri serikali iko na ya kuandaa kwamba kuna hii miaka 4 iliyopita na kuna ule mfumo mpya unaendelea unaokuja fully baada ya 2027 wa CBC. Kwa hivyo naona kwamba narudi tena kwa ile criteria ya grading.
Imebadilisha chochote?
Nafikiri imechangia katika hii ongezeko la walio pasi.
Nikirudi nataka tuje tuangazie hilo, limebadilisha chochote na lilikuwa na lazima ya kufanya ama ile grading ya awali ilikuwa sawa?
Exactly.
Nataka tuelekee Nyeri ambapo mwenzangu Clement Masombo yupo katika shule ya Mukumu Boys kama sijakosea, ambapo anafuatilia matokeo katika shule ile kuweza kufahamu chuo kile ama taasisi ile imeweza kufanyaje katika matokeo haya ya KCSE mwaka 2023. Habari za adhuhuri mwenzangu Clement.
Njema sana Yeri, umekosea kidogo tu. Nipo katika shule ya upili ya wavulana ya kitaifa ya Kagumo, wala sio Mukumu kama ulivyosema, na hii ni moja kati ya zile shule ambazo zimekuwa zikisajili matokeo mazuri sana kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE. Kwa mfano, kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba tumezungumza, tuko kwenye lango la kuingia shule hii, lakini tumezungumza na mwalimu mkuu wa shule hii ambaye ni Dr. Silas Mwirigi. Ametueleza kwamba kwa sasa ndio wanaendelea kupokea baadhi ya yale matokeo ya wanafunzi waliofanya mtihani wao mwaka uliopita, na kwa sasa hawezi zungumza na sisi kwa maana yake bado hawajapata taarifa kamili ya matokeo ya mtihani wa mwaka jana, ambayo matokeo ambayo yametolewa siku ya leo na waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Lakini nitakuwa tu nikikupa taswira ya matokeo yalivyokuwa mwaka jana, na hayo bila shaka ndio ambayo tunatarajia kwamba mwaka huu aidha wamesalia pale pale ama pengine wamefanya vyema zaidi kulinganisha na matokeo yalivyokuwa mwaka jana. Ni kwamba kati ya wanafunzi waliokuwa wamefanya mtihani mwaka 2020 na mwaka 2022 walikuwa na alama za A zilikuwa 19, alama za A minus zilikuwa 100, wakawa na B plus 112, na alama ya wastani yao ilikuwa 9.57, ambayo sasa hiyo ni sawa na B plus. Na tukizungumza na mwalimu mwaka uliopita hapa hapa katika shule hii ya upili, alikuwa anatueleza kwamba mwaka huu matokeo ambayo yametolewa sasa, walikuwa wanatarajia kwamba watafanya vyema zaidi. Kwa hivyo kutoka hapa mwalimu amesema kwamba tumpe kama dakika kama 10 ama 15 hivi, atakuwa akituruhusu kuingia mle ndani tuzungumze naye, tuzungumze na baadhi ya walimu ambao wamefika hapa. Tumeona pia baadhi ya wazazi wamefika hapa, bila shaka tunatarajia kwamba watakuwa wamekuja kusherehekea matokeo ambayo yametolewa hapa, maanake hii ni moja kati ya zile shule ambazo husajili matokeo mema mazuri zaidi. Hii ni shule ya wavulana. Vile vile kuna shule zingine, baadhi ya shule za upili za wasichana pia ambazo tukimaliza tukitoka hapa Kagumo tutakuwa tukizuru pia. Tunalenga kuzuru shule ya wasichana ya Bishop Gatimu Ngandu Girls kule Mathira, tunalenga kuzuru shule ya Kenyatta Mahiga Girls kule sehemu ya Othaya na vile vile Othaya Girls, na tutakuwa tukimalizia safari yetu kwenye shule ya upili ya wavulana ya Nyeri High ambayo iko hapa tu karibu na Nyeri mjini. Kwa hivyo hiyo ndio hali ilivyo kwa sasa. Walimu wengi tumezungumza nao hawajapata matokeo kamili, kwa manake ukiangalia ni kwamba mwaka huu waziri amebadilisha mfumo ambao tulikuwa tukichukua matokeo kando na kinyume na ilivyokuwa awali kwamba tulikuwa tunatuma ujumbe fupi wenye ile nambari ya kusajili mtihani na jina KCSE. Mwaka huu matokeo unayapata kwenye tovuti ya ile baraza la mitihani nchini KNEC. Kwa hivyo tutakuwa tukisubiri subiri tu na matokeo yatakavyoingia, sisi tutakuwa tukiwajuza watazamaji wetu kwenye matangazo yetu ya hapo baadaye. Yeri.
Bila shaka Clement Masombo kama alivyotuarifu yupo Ange, atakuwa anafuatilia kila baadhi ya shule ambazo zinatarajiwa kwamba zitakuwa zimeandikisha matokeo bora katika kaunti ya Nyeri, na kwa tutakuwa tunaungana naye kuweza kufahamu zile shangwe na nderemo ambazo zinaendelea katika eneo lile. Lakini kumekuwa na mabadiliko katika hali ambavyo wazazi wanapokea matokeo. Kumradhi, mwaka huu wazazi wakitakiwa kuangalia matokeo yao kutumia mtandao wa KNEC badala ya kupata ujumbe mfupi. Hii inaleta mkanganyiko gani ama urahisi upi? Maana wewe ni mtu wa virtual.
Virtual nafikiri ni kwamba kulikuwa na itilafu kidogo kulingana na vile waziri alisema na service provider last time wakati walikuwa wana release zile results za KCSE. Kwa hivyo kusema kweli, kupitia kwa portal yenye ama tovuti ni rahisi. Nafikiri itakuwa more accurate to get the accurate information and cheaper because ile ingine ilikuwa na cost SMS nafikiri ni 25, shilingi 25. Alafu internet, I mean kwa portal the results will come exactly The way they are. But katika kule transmit through SMS, nafikiri mi si mtaalamu kwa hilo, but kulikuwa na vile hitilafu fulani.
Tofauti iko wapi? Kwa sababu matokeo haya bado yanatoka KNEC. Nikituma ujumbe mfupi bado itatoka kwenye mtandao wao wa KNEC ndo ije. Au unataka kumaanisha wamejiondolea lawama ama lawama wamemwekea ambaye alikuwa anawatolea huduma ya kupeana ujumbe mfupi?
Nafikiri wanajiondolea lawama kwamba wakati ule walikuwa kuna another party ako involved katika ile transmission ya the results, lakini saa hii ni kwamba una deal na wao directly kupitia kwa tovuti yao. Nafikiri itakuwa more accurate na ni instant. Alafu I mean, ni hapo kwa hapo, hakuna kungojea umetuma injaenda unless uko na challenges na internet.
Wakenya ni wengi sana. Unajua kwamba mtandao unapoanza kutumika na watu wengi kwa wakati mmoja huwa una matatizo.
Yeah.
Hata wewe ambaye uko na taasisi kama hiyo unafahamu kwamba mtandao wako labda unaweza kumudu watu 1000 kwa wakati mmoja na iwe hautakuwa na hitilafu yoyote. Kwa hivyo hatukuwa tumejipanga vyema kuweka mitandao kama maana malalamishi kila mahali sasa hivi.
Ndio.
Kakamega High tumesikia kwamba hawajaweza kupokea matokeo yao. Tumeona katika mtandao wa kijamii pia kwamba St Anthony kule pia hawajaweza, mtandao wakiingia unaonyesha kwamba una hitilafu. Vitu kama hivi.
Bwana Heri, hayo nafikiri nilikuwa nayatarajia kwanza mimi, kwa sababu wakati watu wengi wanajaribu kuaccess ile portal ama the website, kuna ile traffic na hiyo uzito inaweza kuwa haiwezi kujimudu ku perform those tasks at the same time. Kwa hivyo hilo ni kitu ambayo maybe idara inayohusika inapaswa kuwa they were expecting this, kwa sababu lazima kutakuwa na hiyo changamoto ya traffic because watu wengi wana login into it, maybe ita hang or something like that. Kwa hivyo maybe wangerahisisha wapatiane option kaa mbili, hiyo ya SMS na hii ingine zikuwa zote at the same time, ili zikuwe kwamba zinarahisisha kazi.
Naam.
Lakini kwa kusema kweli, nafikiri serikali inajimudu kuondoa ile challenge ilikuwa last time ya kwamba watu walilalamika kwamba wamepewa marks ya some subject mtu akufanya, umepewa Kenya Sign Language na ufanye Kiswahili, lakini vile walieleza ni location technicalities.
Sign language ndio.
So mi ningefikiria kwamba wangeongeza uwezo wa hiyo portal, tovuti, kwamba wana expect kama watu I mean, wanafunzi waliokalia huu mtihani ni 800,999. Hiyo ni namba kubwa sana, karibu 1 million. Na sio wao peke yao tu wanaangalia, kuna relatives, kuna friends, kila mtu anajaribu ku access ile portal. Kwa hivyo hiyo changamoto lazima itakuwa. I hope they are doing something to resolve it.
Naam. Tukiangalia tubaki hapo hapo katika Baraza la Mitihani Kitaifa KNEC, kumebuniwa taasisi ya kivyake, bodi ya kivyake ambayo itakuwa ikipokea malalamishi. Umuhimu wa kubuniwa bodi kama hii ambayo itakuwa ikipokea malalamishi ya mitihani, kando na kwamba ilikuwa lazima uende kwa KNEC wenyewe, sasa hivi kuna bodi ambayo unaweza kwenda kulalamika kwamba matokeo yangu hayakuwa sawa, matokeo yangu yalikuwa na kasoro, matokeo yangu yalifungiwa. Sasa kuna bodi maalum. Kubuniwa kwa bodi kama hii inaleta msukumo gani katika sekta ya elimu sasa hivi?
Nafikiri ni kujaribu kuongeza ule uwazi kwamba we are having a government which is responsive or it's not like the old times. Hii mtihani wa KCSE ambao ni 844 inaendelea ikiisha, the stakes are very high, competition iko juu sana, na nafikiri ni ile kwamba KNEC they are trying only to be responsive, kwamba malalamiko tunayatarajia na wako na guidelines ukiangalia, na yanapaswa kuwa resolved I think within 30 days, siku 30 tangu kutangazwa kwa matokeo. Kwa hivyo hiyo ni kwamba ni ku attend kwa zile complaints zitakuja. Na imekuwa hata wakati wa KCPE ilikuwa nafikiri imebuniwa rasmi sasa.
Imebuniwa rasmi sasa. Naam.
Nafikiri ni ile tu kwamba ni ku expect kwamba kuwa na hii, maanake the stakes are high, wacha nitumie word, kwa sababu watu wataka kufungiwa nje,
Tulipokuwa hapa tulikuwa tunazungumzia neno linaitwa cutthroat.
cutthroat competition.
Naam, naam.
Yes, ndio hiyo sasa. Kila mtu ako anxious, kuna hiyo anxiety, sitaki kufungiwa nje, na ndio unaona hata namba za wenye wameregister kufanya mtihani KCSE hata mwaka huu iko juu, the numbers are high. So kwa attend to those complaints which may arise, ndio hiyo jopo limebuniwa.
Jopo hili litakuwa huru, lakini Kwangu mimi nahisi ni jopo ambalo limechelewa sana, kwa sababu mitihani ya KCPE, KCSE imekuwepo kwa takriban miongo 30, sasa miongo 10 sasa hivi. Takriban miaka 30 imekuwa watu wakikaa kwenye mitihani hiyo wakitahiniwa.
30 karibu kweli.
Lakini mbona jopo hili lije sasa hivi ambapo tumebaki na miaka 4 peke yake ambapo KCPE, KCSE itakuwa imeisha?
Nafikiri ni katika ile hali ya kwamba things have changed, society imebadilika sana na lazima tukuwe responsive, kwamba na wataka kufungia watu. Nafikiri hata ukirudi nyuma kidogo, wakati KCPE ilikuwa released mwezi uliopita, kulikuwa na kwamba wale ambao hawajapita mtihani wanatakana wakuwe considered. Nafikiri katika historia ya Kenya hatujakuwa na jambo kama hilo kwamba watu wamekosa kufanya mtihani, waliregister lakini hawakufanya, lakini wanapewa second chance ya kufanya mtihani as you said earlier. Kwa hivyo nafikiri ni kwamba they are being responsive. Na ukiangalia most of the things zenye zimehappen katika kutoka August up to December up to today ni in line with ile Presidential Working Party ya educational reforms. Mambo ya grading, mambo ya CBC, na haya yote yanaenda kuandaa kwamba hii system inatoka. Hizi cohort nne zimebaki za 844 zimetoka, lakini hawataki lawama. Lazima serikali ikuwe kwamba tuko hapa tuwasikize. Hata ukisikiza hata rais umemwona akifuatilia kwa karibu, akiuliza au 3,000 ambao hawakufanya mtihani wako wapi. Haya ni mambo hayakuwako miaka iliyopita. Ilikuwa ni kumaliza mtihani tunaendelea mbele, lakini wakati huu nafikiri kuna ile kwamba they are preparing also for the new curriculum and somehow they don't mtu yoyote kucomplain kwamba walifungiwa nje kwa njia moja ama nyingine. Yeah.
Tukisalia katika kufungiwa na kutofungiwa, tumeona kulikuwa na takriban wanafunzi 3,000 hadi 9 ambao hawakufanya KCPE mwaka 2023. Serikali ikasema kwamba watafanya mtihani maalum Januari hii, lakini sasa hivi kauli imebadilika. Wanasema kwamba wataruhusiwa kujiunga na sekondari kidato cha kwanza.
Kweli.
Swali langu la kwanza, ipi na hawajafanya mtihani?
Nafikiri jambo hili ni ngeni kwa washikadau mimi na wewe, na kile naweza sema ni kwamba najua watatoa mwongozo wa guidelines ya vile haya yatatekelezwa, kwa sababu leo ndo wametangaza, walitangaza KCPE last month, leo wametangaza KCSE. Kuna mambo ambayo bado guidelines tatolewa vile haya yatafanyika, kwa sababu kawaida placement to form 1 huwa kuna zile guidelines hufuatwa in terms of placing the students, but hili la kwamba walikosa mtihani na bado watajoin ndio wapatiwe hiyo special supplementary exam, bado mwongozo personally sijaiona. Kwa hivyo tunangojea tuone hiyo guideline vile itakuwa.
Kwa hivyo kama sikufanya na nataka kwenda Alliance, nichukue fomu niende Alliance ama?
Nafikiri itakuwa ngumu kidogo, itakuwa ngumu kidogo vile watafanya halo, maybe in the coming 2, 1, 2, 3 days, hata maybe mwongozo tayari uko nje, lakini hujasambazwa tukauona, but nafikiri watafanya guideline ambayo iko clear on how this is going to be implemented.
Na bila shaka ni swali ambalo ni moja ya matamko ambayo yameibua maswali mengi leo hii, kwa sababu wengi wanajiuliza itakuwaje, wataenda shule gani? Na maanake shule watu huenda kulingana na alama walizozipata katika KCPE. Sasa hivi wanaambiwa wajiunge na kidato cha kwanza. Wapi, kivipi, namna gani? Ni baadhi ya maswali ambayo tunatarajia kwamba Wizara ya Elimu itakuwa inatoa majibu yake kupitia miongozo ambayo hutoka kwenye serikali ama kutoka kwenye Wizara ya Elimu. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia masuala mengineyo na matamko mengine ambayo yametolewa wakati wa kutangazwa kwa matokeo hayo ya KCSE mwaka 2023.